Na mtazamaji, katikati mwa jiji la Nairobi sasa naungana na mwanahabari mwenzangu Willy Lusige atupashe taarifa ambazo zinapokelewa kwa sasa kutoka uwanja wa Uhuru Park, bustani ya Uhuru Park pale. Labda Lusige, kuna yapi yaliyotukia kutoka katika bustani ya Uhuru Park?
Naam, Nick, ulivyosema nipo hapa katika bustani hii ya Uhuru Park hapa jijini Nairobi, ambapo muda mfupi uliopita wafugaji wa Kimasai wameweza kutimuliwa na maafisa wa polisi, wakitimuliwa kwa kurushiwa vitoa machozi. Walikuwa wamekuja katika uwanja huu wa Uhuru Park ili kuweza kuanzisha maandamano yao hadi katika jumba la Harambee. Kumbuka hawa ni wafugaji ambao wanalalamikia ng'ombe zaidi ya 300 waliouawa majuma machache yaliyopita na maafisa wa polisi katika eneo la Samburu. Lakini leo hii walikuwa na mpango wa kuandamana kutoka hapa hadi katika jumba la Harambee kuweza kumuona kaimu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Lakini bidii yao leo hii haijazaa matunda, maana tu walipoanza muda mfupi uliopita eneo hili lilibadilika na kuwa ngome ya kumenyana baina yao na maafisa wa polisi. Vitoa machozi viliweza kurushwa na kwa sasa hivi maandamano hayo yameweza kutibuka na muweza kupotea kabisa kutoka eneo hili. Kwa hivyo hatujui kama tena wataweza kutafutana na kuja pamoja na kuanzisha tena yale maandamano, lakini kwa sasa hali imetulia na maafisa wa polisi pia wameweza kuondoka katika uwanja huu wa Uhuru Park. Nick.
Na Lusige, labda kabla uondoke, ukizungumzia ng'ombe 300 waliuawa na maafisa wa usalama kama ilivyoripotiwa, labda ni hatua zipi ambazo zimeweza kuchukuliwa na serikali kufikia sasa kuhakikisha kwamba wameweza kuwafidia hawa wafugaji?
Na wamesema kwamba hatua za mwanzo ambazo walikuwa wamezungumza labda na maafisa wa serikali kwamba wataweza kufidiwa ng'ombe wale haijaweza kuanza hadi kwa sasa, hawajaweza kupata habari yoyote kutoka kwa serikali ikiwa wataweza kufidiwa mifugo hawa waliouawa. Na pia wamesema sheria haijachukuliwa kwa yule mtoto wa shule ya msingi aliyeweza pia kuuawa katika kisa kama hicho. Kwa hivyo hadi kwa sasa wanalalamikia kwamba serikali imewatekeleza ama kumradhi imewatelekeza na haijaweza kuwafahamisha hatua yoyote ambayo wataweza kufanya. Wanasema kwamba wamekosa shughuli za kufanya, wameweza kupungukiwa kiuchumi kwa sababu wale ng'ombe walioweza kufariki hawajaweza kufidiwa hadi sasa. Ndiposa wakaamua siku ya leo waweze kuandamana kutoka uwanja huu wa Uhuru Park hadi katikati mwa jiji la Nairobi katika ofisi ya Harambee House kuweza kukutana naye kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i. Lakini kama nilivyosema, maandamano haya yameweza kutibuliwa na maafisa wa polisi wakitumia vitoza machozi. Nick.
Sana Bwana Willy Lusige, bila shaka ukizidi kufuatilia hii taarifa. Na mtazamaji, kwa sasa basi kuhusiana na swala letu la siku ya leo, ningependa kuondoka hapa jijini Nairobi na nielekea katika kaunti ya Kisii ambako kwa sasa nina mwenzangu Fred Muturi, labda atupashe mengi zaidi kuhusiana na hisia za wananchi wa kaunti ya Kisii, labda kuhusiana na hili swala mwelekeo wa taifa la Kenya. Muturi, wananchi wa Kisii wanahisi vipi?
Tunaona kuwa ni katika eneo la Kisii, wenyeji wa Kisii hapa tunaona kuna wale ambao walikubaliana ama waliheshimu uamuzi wa mahakama ya juu ya kumweka katika mstari wa mbele Rais mteule Uhuru Kenyatta, na kuna wale ambao pia wana mtazamo tofauti kuhusiana na uamuzi huo, na unaona kuwa katika eneo la Kisii hali ni tulivu. Lakini ningependa Nick, moja kwa moja tuende katika hali ya kuwahoji wenyeji wa Kisii na kupata hisia zao kuhusiana na mwelekeo ambao Kenya inafaa kufuata, huku Wakenya wakisubiri kuapishwa kwa rais mteule Uhuru Kenyatta wiki ijayo. Mzee, kwa majina waitwa nani mzee?
Mimi naitwa David Otuoma kutoka Magombo.
David Otuoma. Mwelekeo wako ni upi kuhusiana na vile tunavyotarajia kuwa Uhuru Kenyatta anaweza kuapishwa wiki ijayo?
Mwelekeo wangu wacha president aapishwe. Akiapishwa maziwa akimwagika asoreki. Kwa hivyo wacha aapishwe, nchi iendelee, na kitu tunataka ni amani. Yeah. Kitu tunataka ni amani, watu wawe watulivu ili nchi iendelee. Kwanza mambo yameharibika mengi katika nchi hii. Mambo ya biashara imeharibika. Vitu mingi imeharibika. Kitu tunataka mheshimiwa president aapishwe na nchi iendelee. Na si hivyo peke yake, na mwenzake huyu Raila Amolo Odinga, hata ingawa maziwa imemwagika na yeye waone ni kitu gani watampatia. Kwa hivyo mimi nasema Uhuru aapishwe na sisi tuwe mstari wa mbele.
Asante sana.
Asante sana.
Na wewe ndugu waitwa nani? Hebu tuelezee mwelekeo wako ama hisia zako kuhusu mwelekeo huo.
Kwa majina naitwa Mosoti Dennis aka Mbrembe kutoka Kisii County Youth Leader NASA.
Nataka kuchukua fursa hii kusema hakika haswa Uhuru Kenyatta anaenda kuapishwa on Tuesday. Kutoka Kisii County nataka kusema kwamba kulingana na uamuzi wa mahakama ya juu ambao ulifanywa tarehe 20 siku ya Jumatatu iliyopita, sisi hapa Kisii County hatukufanya sherehe yeyote, maana hatukupigana wala hatukufanya furugu wala hatukufanya chochote. Tulikuwa tunasubiri uamuzi wa Raila Amolo Odinga, kwa sababu tunajua na kuelewa Raila ako katika nchi ya Tanzania na nchi ya Zanzibar. Nataka kuwahimiza Wakenya popote pale walipo wakawe watulifu, wasilete furugu. Hata kama Uhuru anaenda kuapishwa, bado tusubiri uamuzi wa Raila Amolo Odinga, kwa sababu akirudi katika nchi ya Kenya atatupatia mwelekeo kama watu wa NASA na watu wa Jubilee bado ni wa Kenya. Wataenda kusherekea kuapishwa kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta siku ya Tuesday. Hawana shida. Tunawatarajia, tunawatakia mazuri. Pia tunatakia Kenya nchi ye, mambo ya tunaitakia nchi yetu ya Kenya fanaka na heri wanaposubiri uamuzi wa pande zote mbili. Hisia zangu kama youth leader wa Kisii County, nataka wahimiza watu wetu wa Kisii County kwa ujumla pale popote walipo, juu tunajua kuna Wakisii wengi wako katika nchi mbalimbali, wako Kisumu, wako Kakamega, wako Nairobi, wako Mombasa. Nchi yetu ya Kenya iwe tulivu kabisa, tusifanye chochote wala kupigana wala kufanya chochote, maana hii nchi yetu ya Kenya inatuhitaji katika siku za mbele. Hisia za Wakisii ni kufanya amani na ni kuitakia nchi yetu ya Kenya amani. Wakati Uhuru anaenda kuapishwa siku ya Tuesday, tukae watulivu. Vile Raila anaenda kurudi kutoka nchi ya Zanzibar, pia tukae watulivu. Mimi nataka kuongea kama mwananasa. Sipendi kuona furugu wala kuona vita wala kufanya ama kutusiana hapa na pale, kwa sababu ikiwa mwenzako ako katika lengo lile nami niko katika lengo hili, we can differ in opinion but we are still brothers and sisters. Yes.
Haya, asante sana. Na wewe ndugu waitwa nani?
Kwa majina naitwa Charles Mugaka.
Jackson Mugaka.
Yeah, na mimi ni mmoja wa wakaaji wa Kisii County. Ningependa kuambia Wakenya wadumishe amani kwa sababu mahakama iliyo
Naam, shukran sana Bwana Fred Muturi kwa hizo taarifa. Bila shaka kwa sababu muda tungeendelea pale, lakini mtazamaji, tulikuwa tumekuuliza kuhusu